Sasa basi, udhamini wetu wa timu ya Yanga kwa leo katika kupitia kampuni tanzu ya GSM Beverages tunajitolea na tunatangaza rasmi kwamba tutakuwa tunatoa shilingi bilioni 1 za Kitanzania katika msimu wa miaka 5. Na katika pesa hizo kama mlivyosikia baadhi ya maswali ya wenzenu kwamba labda tutapofanya vizuri zaidi kama timu na sisi kama GSM Beverage tutapofanya vizuri zaidi, labda tutizame upya hicho kiwango tulichokitaja. Nami nimesema nimelipokea hilo kama changamoto, tutalifikisha katika bodi ya wakurugenzi wa GSM Group of Companies, tutalifanyia kazi na hakika hatutasita kuongeza hicho kiwango cha udhamini. Hapo awali nimetambulisha makampuni yetu ya GSM Group. Pia tuna makampuni yanayouza nguo, nguo za watoto, nguo za watu wazima, wakina mama na baba, GSM Retail. Kuna maduka yako Mlimani City, yako Msasani, yako Pugu, yako Samora na kadhalika. Lakini pia tuna bidhaa za electronics. Kampuni moja tanzu katika group letu inaitwa GSM Haier, wanauza bidhaa za Haier kutoka China ambazo ni number 1 duniani katika electronics, home appliances kama TVs, mafridge, freezers, microwaves na kadhalika. Sasa basi, udhamini wa GSM Group of Companies katika soka umejikita katika timu mbalimbali. Mnafahamu Yanga, lakini naomba tu kwa usahihi wa kumbukumbu nitaje baadhi ya timu pia ambazo tunazisaidia. Lengo letu sisi ni kujenga taifa lenye furaha, taifa lenye afya, kwa sababu watu wakiwa na afya na furaha, tunaamini wanakuwa wana uzalishaji wa hali ya juu katika sehemu zao mbalimbali za shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo tunadhamini timu ya Yanga. Lakini pia ninayo furaha kusema msimu huu unaokuja tutadhamini Pamba Jiji. Ni timu iliyopanda daraja mwaka huu. Pia tuna Singida Black Stars, tuna Coastal Union, Wagosi wa Kaya, tuna Namungo Football Club, mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, tuna Mashujaa Football Club. Kwa hiyo tunadhamini timu 6 katika soka msimu unaokuja. Wiki ya Mwananchi, katika hii wiki ya Mwananchi ya timu ya Yanga, GSM Beverages kuanzia kesho, nimepata taarifa kwa watendaji wangu hapa, kuanzia kesho maji ya GSM ujazo wa nusu lita, lita moja na lita moja na nusu yataanza kupatikana, na yatakuwa yanapatikana mfululizo mpaka siku ya kilele Jumapili, ambako tunategemea kila atakayeingia uwanjani atapewa chupa moja ama mbili kadri ya kiu yake itakavyokuwa. Lakini tunataka kuhakikisha kwamba maji haya yanaanza katika wiki hii ya Mwananchi, na baada ya hapo yatapatikana nchi nzima, na Mungu akijalia inshallah tutakwenda nchi za jirani pia kama export katika kusaidia kukuza uchumi wa nchi, kupata fedha za kigeni.